Hapa tunaelekea Eden Garden. Na hii ndiyo njia ya kuelekea Eden Garden. Bwana, nimekutana na bango la Eden Garden. Hebu soma mwenyewe bango hili. Hili ndilo bango la Eden Garden. Ukisoma bango la Eden Garden, then unaelekea maeneo ilipo Eden Garden. Na hii ndiyo njia ya moja kwa moja. Ukifika mbele utakata kona kushoto, na hapo utaenda moja kwa moja mpaka Eden Garden. Ndani ya Eden Garden nadhani tumefikiwa na mgeni, namuona yule pale nje, mgeni wetu ambaye amekuja leo ndani ya Eden Garden. Huyu ndiye mgeni aliyewasili ndani ya Eden Garden.
Ndio, karibu.
Habari mkuu.
Nashukuru sana.
Salama kabisa hapa.
Karibu sana.
Bwana, nimetembelea kidogo Eden Garden.
Ndio bwana, hapa ndipo panaitwa Eden Garden.
Oh, okay.
Najua kabisa utakuwa umekutana na bango letu pale barabarani linakuonyesha kwamba hapa ndipo Eden Garden.
Sahihi kabisa, ni direction nimepita ni moja kwa moja baada ya kuona bango.
Ndio, na tunashukuru kwamba barabara hamna sehemu imechepuka kwenda sehemu nyingine, imekuja na inakuja kuishia hapa kwetu Eden Garden.
Nashukuru sana.
Ndio, karibu sana.
Oh, karibu. Oh, asante, nashukuru.
Nashukuru.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu, karibu mgeni wetu.
Asante sana, asante sana.
Ndio.
Oh,
Kama mnavyoona mazingira yetu ndio haya.
ni mazuri sana.
Ya Eden Garden.
Oh, ni sehemu ambayo unaweza kaenjoy, ka relax.
Ukafurahi na kuna vitu vingi hapo ukaendelea kuvifanya.
Oh,
Ni sehemu ya mapumziko ambayo iko safi kabisa.
shukuru sana. Safi sana, nashukuru sana.
Ndiyo bwana. Na kuna vitu vingi vya kujifunza katika mazingira yetu ya Eden Garden.
Oh, okay.
Ndio, karibu.
Asante sana.
Sio mchezo bwana, ni eneo moja ambalo liko poa sana, ambalo unaweza kuja ukaenjoy ukafurahia life lako. Just come and see the place. Yeah, here we are. Sio mchezo yani. Bwana, sio mchezo yani. Kitu amazing, kitu amazing, kitu amazing, kitu amazing. How beautiful place this is. How beautiful place this is.
Ina muda gani?
Nilianza mwezi wa pili.
Ah, wapi?
Kwa hiyo huku nataka sasa ndio ukumbi mdogo kwa ajili ya vikao na nini.
Nakuja natulia huko.
Ndio nataka sasa hapa nipo kwenye hatua za kumalizia.
Sasa.
Nataka niumalizie ili kwa ajili ya vikao, wale watu wenye vikao vidogo. Na wakati mwingine tunajua watu wanapenda mipira, kucheki mpira.
Penda mipira, kucheki mpira nini na kuona ka screen full
Mtu anaendelea kucheki hapo.
na upepo wa kutosha kabisa.
Kwa hiyo ndio tupo kwenye hatua za mwisho za kuweza kumaliza sasa.
Kabisa.
Tazama, tunaingia katika eneo jingine la kuweza kupumzikia, ambalo ukiwa wewe na familia yako au wewe na rafiki yako au wewe ukiwa na graduation yako, mnaweza kuja wewe na familia yako au na rafiki zako na ndugu zako mkaweza kuingia katika maeneo haya au katika viwanja hivi vya Eden Garden na kuweza kuenjoy mandhari pamoja na kufurahia milo pamoja na vinywaji vya aina mbalimbali ambavyo ni soft drinks. Kama mnavyomuona mgeni wetu aliyewasili katika maeneo haya, mwenyewe kafurahia mazingira. Hebu tumsikilize mwenyewe akisema vitu ambavyo amefurahia katika mazingira haya.
Hello, hello. Tunaomba karibuni sana watu katika viwanja vya Eden Garden. Kuna mazingira mazuri ya kufurahisha, kuna vitu vya kujifunza, unaweza ukatoka na idea, kuna maua mazuri tofauti tofauti. Ni vitu ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Eden Garden. Karibu, karibu, karibuni sana.
Bwana, naona kiukweli mna enjoy. Tazameni mazingira, sio mchezo.
Na kama unavyoona tuna meza ambazo zinakuwa wakati mwingine zipo kwa ajili ya utulivu tu, lakini unapoona kwamba unataka kunywa kinywaji
Bwana, kitu amazing. Tazama meza hiyo. Je, ulikuwa umeiona hiyo meza?
unaisogeza tu hapa inakuja, basi
Hehe.
Unaiswitch.
unaendelea kuweka kitulivu kabisa.
Bwana,
Vitu hivi huwezi kupata mahali pengine, lakini unapata Eden Garden.
bwana,
Ni sehemu moja tulivu sana, nzuri sana. Kuna baadhi ya mazingira unaweza ukaingia ukasema hapa utaweza kupata meza kweli, lakini ukiita mhusika anakuchomolea meza yako, anaishusha.
sio
Wanaishusha
Kwa hiyo ni Eden Garden pekee.
mchezo, sio mchezo. Hehe. Kama wenyewe mlivyoona, kwa mara ya kwanza wakati mgeni wetu kafika, alikuwa akijiuliza meza ataipata wapi? Au je, mazingira yametengenezwa bila meza? Lakini baada ya mkurugenzi kulifahamu hilo, aliweza kuichomoa meza ambayo ilikuwa imebandikwa juu ya ukuta, ikashushwa, na meza yenyewe ilionekana ikiwa na mguu mmoja, lakini ilivyotulizwa chini mambo yakawa muru wa bara. Hebu tazameni. Je, ushawahi kuona vitu hivi ukiwa katika mazingira haya? Je, ushawahi kuona kupata huduma hii ukiwa katika maeneo hii ya Igowole? Tazama, ni Eden Garden pekee ambapo unaweza kupata vitu mrua, vitu bora kama hivi. Tazama watu wakienjoy hapa. Bwana, sio mchezo, ni Eden Garden. Bwana, watu tuna enjoy, sio mchezo. Mwanzo tulikuwa tukisikia tu, sasa tumeamua kuwasili katika viwanja hivi vya Eden Garden, na sasa tunaona nini kilichopo hapa. I say vitu ni bora sana, waoneshe kule, vitu ni bora sana bwana, vitu ni bora sana yani. Yaani ni maeneo pekee ambapo unaweza kupata huduma bora na vitu vilivyo bora. Je, upende harusi yako ikawa nzuri? Upendi shughuli yako ikapendeza? Basi usisahau uje kuchukua picha zako au kupiga picha zako katika maeneo haya ya Eden Garden ili uweze kuenjoy na kufurahia mazingira. Sio wewe tu, waalikwa wako pia watafurahi watakapofika katika mazingira haya, kwani ni mazingira murua, mazingira yenye ubora na viwango vya hali ya juu. Tuenjoy maisha jamani, maisha ni matamu mno. Bwana, tunaondoka sasa, meza inabidi irudi mahali pake.
Ngoja tuone ule utulivu wa asili unavyoendelea.
Bwana, mkurugenzi mwenyewe anainyanyua meza. Tazameni
irudi mahali pake ilipokuwepo. Huwa hatupendi kwa masuala ya usumbufu, wakati mwingine mtu anakaa kama haitumiki kwa wakati huo, basi tuna
jamani, mmeona meza imerudi mahali pake.
ndio.
Ni mahali pekee ambapo unaweza kukuta vitu kama hivi. Ni Eden Garden iliyopo Igowole Mufindi. Karibuni ili muweze kuenjoy mazingira kama haya. Jamani, twendeni tukaone mazingira mengine. Tunatoka sehemu moja baada ya nyingine. Sasa tunaelekea katika sehemu nyingine. Leo ni mwendo wa kuenjoy katika viwanja vya Eden Garden.
Hii pia ni sehemu ambayo wakati mwingine kukiwa kuna jua kali na nini, unaweza ukaja ukaendelea kula upepo maeneo haya.
ukatulia, ukaendelea kucheki mazingira, ukiangalia huko ndege wazuri, wakati mwingine wanatua kwenye maeneo yetu. Na ukigeuka upande wa pili ndio hivyo, kuna kilimo cha matunda, ukiwa umetulia kabisa hapa vizuri. Karibuni sana.
Mgeni wetu uliowasili katika viwanja hivi vya Eden Garden. Je, unaionaje Eden Garden kwa kuweza kufika kwako katika mazingira haya kwa mara yako ya kwanza?
Kwa kweli Eden Garden imetulia, iko vizuri, iko bomba, safi sana. Tunakaribisha wageni wote kama mimi nilivyokuja na wengine pia waje kwa wingi. Ni sehemu ambayo unaweza ukaangalia view imetulia vizuri kabisa. Unaweza ukaona garden kwa mbele inaonekana vizuri na maua mazuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wanaweza kaenjoy. Tunaomba karibuni sana mje kwa wingi.
Huyo ni mgeni ambaye amewasili katika viwanja hivi vya Eden Garden ambaye anajaribu kuzungumzia hali halisi ya mazingira ya Eden Garden. Sasa tunaondoka na tunaelekea katika eneo jingine ili tuweze kuona mambo mengi na mengi mno.
Na pia tuna maua.
Mkurugenzi ana neno kidogo hapa.
Pia tuna maua kama unavyoona, na maua mazuri katika bustani yetu. Kwa wale wanaohitaji maua kwa ajili ya urembo, wanaweza wakafika katika bustani yetu wakaweza kupata maua mazuri kabisa ambayo yanapatikana.
Hivyo kawaida mkurugenzi anatutoa kutoka sehemu moja na kutupeleka katika sehemu nyingine. Twendeni tukaone mambo mazuri.
Hiyo hii ni sehemu ambayo wakati mwingine watu wanakuja katika bustani yetu ya Eden Garden. Wakifika hapa basi kuna sehemu ambayo watu wanataka kucheza, wanataka kufly, wanataka kufanyaje. Basi hii ni sehemu ambayo unaweza ukafanya chochote ukiwa na, kwa mfano umekuja na familia katika maeneo haya, umekuja na una sherehe, watu wanataka kucheza, wanataka kufurahi, basi wanafurahi maeneo haya.
Mkurugenzi, na hapa ni unaweza kufanyia kazi gani?
Hapa tuliweka kwa ajili ya walengwa. Wakati mwingine watu wanakuja wana send off, watu wanakuja wana harusi, watu wanakuja wana graduation. Kwa hiyo kunakuwa kuna walengwa. Kwa hiyo tukatengeneza maeneo haya kwa ajili ya kukaa wale walengwa ambao wanakuwa kwa siku hiyo wanafanyiwa sherehe.
Oh. Kwa hiyo hii ni stage, si ndio?
Stage ndio.
Bwana, ni kitu amazing sana. Tazama mwenyewe. Ina maana wewe kama bibi harusi au bwana harusi au ni mtu ambaye unafanyiwa send off, mahali pako pa kukaa ni hapa. Wewe kama ni mgeni mwalikwa ambaye umekuja katika shughuli hii, tazama mahali pako pa kukaa ni upande huu. Upande huu wote unakuhusu wewe mgeni mwalikwa ambaye umekuja kwenye hii shughuli yetu, au ambao umealikwa na mtu fulani katika hii shughuli, unakaa mazingira kama haya.
Kwa hiyo kidogo nikupigia kwanza, niko na wageni fulani.
Tazama mandhari ilivyo nzuri, tazama maua yake yanavyomeremeta, sio mchezo. Ni mahali pamoja tu ambapo unaweza kupata vitu kama hivi, ni Eden Garden. Mgeni wetu, nadhani umeona vitu vinavyopatikana katika ukumbi huu ambao ni mdogo, ambao umetengenezwa na Eden Garden kwa ajili ya kuja kukaa, kuenjoy na kufurahia, iwe send off, harusi au shughuli yoyote ya kipaimara, komnio na mengineyo.
Ni vitu amazing sana inapatikana Eden Garden. Kama hivi unavyoona mazingira, hiyo ni stage. Stage ambayo unaweza kukaa bwana harusi na bibi harusi na shughuli zikaendelea vizuri kabisa, na maeneo mengine ya wazi kama hivi ya kutulia, wageni waalikwa, yanapatikana Eden Garden 2.
Bwana, nadhani umeona Wenyewe mmeona jamani, tunatoka tunaelekea katika maeneo mengine, ni hapa hapa ndani ya Eden Garden. Sio mchezo, leo tuna enjoy. Hey. Sio ninyi tu mna enjoy, mi pia kameramani na enjoy ile mbaya yani. Tazama vitu hivi, kwa nini nisi enjoy? Kwa nini nisi enjoy kwa kutazama vitu hivi? Tazameni vitu hivi, kwa nini nisi enjoy?
Kama kuendelea kupumzika hapa, kisha kuwa ume
Nyosha mgongo wako vizuri kabisa.
ndio
Alhamdulillah.
hizi siti tuliweka kwa ajili ya hivyo kwamba ukichoka wakati mwingine unapenda utulivu, unaona ni bora hata ukafika ukakaa maeneo haya ukaendelea kupunga upepo.
Sehemu tulivu ambayo imetulia vizuri kabisa.
Bwana, kama mnavyoona ni vitu ni amazing sana. Tazameni wenyewe, tazameni wenyewe. Yaani leo tutaonesha na hatutomaliza vitu amazing sana bwana, sio mchezo, sio mchezo. Ni vitu pekee ambavyo unaweza kuvipata Eden Garden inayopatikana Igowole Mufindi, ambayo ipo mpakani au mkabala na Igowole. Tunaelekea katika eneo jingine tena. Bwana, huu ndio uzuri wa Eden Garden. Huu ndio uzuri wa Eden Garden.
Karibu karibu,
Asante sana.
tupo tunabembea hapa, na bembea huwezi kuzipata mahali pengine, ni bembea za kienyeji, lakini ni za
Oh. Amazing sana eh?
amazing sana. Karibu, unaweza kujaribu, na ndio maana tumekuja katika maeneo haya ili uweze kujifunza.
Mheshimiwa, naweza kujaribu kidogo hapa?
Sio mchezo, sio mchezo.
Hiyo ni bembea ambayo ukikaa wakati mwingine unaweza ukashindwa kuelewa inajiendeshaje, inaenda vipi.
Naenda vipi?
Lakini sasa ngoja tukae hapa afu uweze kuona maajabu ambayo yapo katika Eden Garden.
Oh, so
Bwana,
Utakuwa unaiendesha kwa miguu yako mwenyewe.
amazing. Ni raha sana, iko murwa.
Tofauti na zile bembea ambazo wakati mwingine zinataka muwe mnasukumana, utumii nguvu.
Oh. Hutaki kutumia nguvu hii bwana. Just relax.
Yeah.
Yeah, you enjoy, you celebrate.
sio mchezo. Sio mchezo yani.
Oh, so good.
Bwana, kitu moja amazing sana yani.
Ndio.
Tazameni.
Karibuni sana Eden Garden hiyo.
Hivi unaweza kuwaleta watoto wako mahali hapa wakanuna?
Ah, hiyo haiji kutokea hiyo.
Hivi unaweza kuwaleta watoto wako mahali hapa wakalia?
Hii ataliaje bwana? Yupo kwenye bembea namna hii nzuri kabisa.
Hivi unaweza kuwaleta watoto wako mahali hapa wakakwambia turudi nyumbani?
Eh? Ah, hapana, utagombana na watoto hiyo. Siku hiyo watoto hataki kurudi hiyo.
Sio mchezo.
Wanaweza kuambia baba bwana tumenunua Eden Garden.
Sio mchezo. Bwana, hivi ndio vitu vya Eden Garden. Ndio.
Muhimu nzuri sana bwana.
Tazameni, sio mchezo.
Wala hutaji kutumia nguvu. Ni yenyewe inaenda.
Bwana, kitu amazing sana yani.
Eh.
Bwana, kameramani mwenyewe naye anataka kujaribu.
Oh, wahisi kama ni raha tuna enjoy eh?
Sio mchezo. Haiwezekani. Kameramani anaomba kujaribu.
Karibu.
Mkurugenzi inabidi ushuke tu, hakuna namna. Mkurugenzi kashuka. Sasa kameramani naye ana bwana, sio mchezo yani.
Unaona bwana tuna enjoy.
Bwana.
Just enjoy.
Bwana.
Pepo mzuri kama hivyo.
Bwana.
Ni sehemu ipi utapata jambo kama hili?
Unangoja nini kuwaleta watoto wako hapa?
Bwana hao lazima waje tena kwa spidi kubwa sana.
Unangoja nini kuwaleta watoto enjoy hapa?
Lazima waje Eden Garden. Ndio kila sehemu.
Bwana.
Unajua kwa sisi watalii ambao tunatoka sehemu mbalimbali, ushazoea unaenda mbugani wapi, lakini kumbe kuna mazingira kama Eden Garden.
Yaani kuna haja ya kwenda huko mbali?
Alhamdulillah, hamna haja.
Kuna haja ya kwenda huko mbali?
Enda kapambane na wanyama, njoo Eden Garden.
Hakuna wanyama wakali. Wanyama tutakao kukutana nao hapa ni ng'ombe tu.
Ng'ombe, ndege wakizurura zurura.
Unaweza kuja Eden Garden na ukaweza kuhudumiwa, huduma kama ya maziwa inapatikana. Unangoja nini? Waleta watoto wako hapa.
Twendeni tukaone maajabu mengine, bado tuko ndani ya Eden Garden. Twendeni tukaone maajabu, mkurugenzi akituonesha maajabu ya leo. Twendeni tukaone uzuri wa Eden Garden.
Karibuni.
Twendeni tukaone uzuri wa Eden Garden.
Pia tuna siti nyingine hii.
Oh.
Hii nayo tuliweka kwa sababu kuna wakati mtu anakuwa amechoka, anajisikia kupumzika, ila kulala hataki, apumzike.
Nataka pumzike. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naweza nikajaribu nikakaa nikapumzika.
Unakaa basi unajiachia kabisa hapo.
Okay. Eh bwana.
Yeah.
Kumbe kwa sisi wenye matatizo ya mgongo kidogo hapa, alhamdulillah.
Hapo burudani. Yeah.
Yaani ni bye bye, ni bye bye.
Burudani. Amazing sana. Unakula upepo unatoka juu kidogo, unaangalia na view imetulia kabisa.
Ndio.
View ambayo imetulia iko vizuri kabisa.
Haya ndiyo maeneo ya Eden Garden.
Bwana, kama unavyoona mazingira mengine tena mapya ambayo tunaonyeshwa na mkurugenzi wa Eden Garden. Bwana, nikiwa kwa mbali kabla mkurugenzi hajafika, naona bembea kule, tutakuwa tushuki watoto. Naona bembea kwa mbali kule, watoto tutakuwa tushuki nasema.
Tuna bembea nyingine hapa ambazo ni za kienyeji, nazo hatujaweka sisi vitu vya kutoka kwa wenzetu, tunatumia vitu vya asili vya kwetu. Tuna miti, Mungu ametujalia kuwa na misitu mingi wilaya yetu ya Mufindi. Kwa hiyo tumeona ni bora tutumie vitu vyetu vya asili, na ndio maana unakuta hata bembea zetu asilimia kubwa tunatumia zile za mbao. Cha kwetu ni kizuri.
Kwetu ni kizuri.
Karibu mgeni wetu.
Asante sana. Mimi nataka nitulie kidogo hapa.
Kuna bembea ndio, karibu.
Mgeni wetu naambiwa jiachie. Hiyo yani jiachie, tumetengeneza jiachie, tumeweka kitu ambacho ni imara.
Bwana hela njema eh?
Bwana una
Bwana kumbe nilizani ni uzito unaweza kubeba mtoto tu. Kumbe hata mtu mzima anaweza kaenjoy eh?
Una enjoy kabisa hapo.
Safi sana. Na ni sehemu ambayo watoto pia wakija wana enjoy kwa wingi, familia eh? Just relax, enjoy, celebrate. Na ni sehemu ambayo inapatikana Eden Garden pekee tu, mkabara na shule ya sekondari Igowole. Hakuna sehemu nyingine ya kuipata, ni Eden Garden. Vitu hivi utavipata, asili ni ya kwetu. Oh,
Haya, sasa tunaelekea katika mazingira mengine mapya ambayo mkurugenzi wa Eden Garden anataka kutupeleka.
Karibuni. Kuna maeneo mengine hapa huku sasa tukiona chini joto, wakati mwingine sasa unapanda juu kwa ajili ya kuja kukula upepo. Basi hapo unakula utulivu kabisa, kuna upepo hapo unakula toka huko ambao kitulivu kabisa.
hapo umetulia mwanangu.
Unakuja kukaa maeneo haya basi una
Alafu ni sehemu ambayo unaweza kaiona Eden Garden yenyewe imetulia kwa ukabala vizuri kabisa inaonekana.
Ndio.
Wewe ukikaa hapa unaona basi Eden Garden yote jinsi inavyoonekana ilivyo vizuri kabisa.
Pia tuna bwawa letu, kama unalisikia kuna bwawa moja linaitwa bwawa la Ngwazi.
Bwawa la Ngwazi.
Ndio.
Oh.
Ukikaa hapa basi unaliona vizuri kabisa.
Unaweza kuonekana kabisa. Oh.
Linaonekana vizuri kabisa upande wa pili.
Safi sana. Eden Garden ni location nzuri sana.
Ndio.
Muhimu sana.
Bwawa letu lile linatoa samaki wazuri kweli, wa samaki wa asili.
Sio samaki ambao sasa hivi tunasema wa kufugwa, hapana. Ni samaki wa asili
Wale ni wa asili. Kwa hiyo mtu akiwa Eden Garden anaweza kupata samaki kwa ukaribu zaidi.
zaidi.
Safi sana.
Ndio, tuna wavuvi wetu tunawasiliana nao, wanaweza kutuletea mzigo hapa.
Safi sana. Na mambo yote yakamalizika hapa, mtu akala chakula kizuri.
Safi kabisa.
Safi sana.
Ndio.
Na ni sehemu ambayo mkurugenzi ananiambia kwamba anaweza kupata chakula kizuri cha asili, samaki wa asili ambao samaki wanatoka kwenye bwawa la Ngwazi. So kupewa samaki ambao wamekaa kwenye friji zaidi ya siku mbili tatu. Hapa ni sehemu unaona bwawa lile, mvuvi analeta samaki hapa, chakula kinapikwa hapa kizuri, unakula una enjoy Eden Garden.
Kama ulivyosikia, wapo hapa katika maeneo ya Eden Garden utaweza kufurahia vitu vingi kama vile vyakula vyao, ambapo ukifika katika mazingira haya Eden Garden unaweza kula vyakula. Kuna vitu kama vile ugali samaki, ugali kuku, wali kuku, wali samaki, na samaki wetu ni wale samaki ambao wanavuliwa maeneo haya haya, ni hapa tu katika mazingira ambayo ni mazuri na mandhari maeneo ya Eden Garden.
Asante sana.
Kuna sehemu za kupumzika nyingi. Oh, hii unapanda na hapa.
Asante sana mkurugenzi.
Kija juu unakuja ukae hapa.
Hili ni eneo jingine la Eden Garden.
Oh. Ndio.
Tazama mandhari yake, sio mchezo. Mgeni wetu ambaye ametufikia maeneo haya leo ya Eden Garden akijaribu kupanda katika mazingira mengine mapya ndani ya Eden Garden, wakiwa na mkurugenzi wa Eden Garden. Bwana, tazameni wenyewe, vitu ni amazing.
Bwana, nilifikiri nipo kwenye Range Rover Prado mashine, kumbe nimetulia, niko Eden Garden. Huku ukiwa nimeweka mkono wangu kajua niko kwenye Range bwana, kumbe sehemu ambayo imetulia amazing kabisa.
Hey, bwana, tazameni, msiambiwe tu bila kuona. Hivi ni vitu vinavyopatikana Eden Garden. Tazama maua yalivyo mazuri na ya kupendeza. Tazama maua yalivyo mazuri na ya kupendeza. Huwezi kuyakuta sehemu nyingine wapo Igowole, ila ni ndani ya Eden Garden. Maua haya yanapatikana ndani ya Eden Garden. Tazama maua yalivyo mazuri. Bwana, kitu amazing. Tazama. Hii sio artificial, hii ni real. Tazama. Tazama, sio artificial hii. Ni ndani ya Eden Garden. Vitu vyote hivyo unaweza kuvipata. Unangoja nini kuja ndani ya Eden Garden? Unangoja nini? Hii ni sehemu ya kupumzikia ndani ya Eden Garden. Sio gari hili, ni sehemu ya kupumzikia ndani ya Eden Garden. Hebu tazama. Hebu tazama, usije ukasema gari ya kuchuma chai. Hii ni sehemu ya kupumzikia ndani ya Eden Garden. Ndani ya Eden Garden. Anatupeleka katika maeneo mengine. Ni full kuenjoy leo. Hehe. Sio mchezo.
Asante sana.
Sio mchezo.
Panda juu.
Bwana, sio mchezo, ni full kuenjoy leo. Sio mchezo.
Ya. Karibu.
Asante sana, asante sana.
Bwana, kama mnavyoona haya ni mazingira mengine ndani ya Eden Garden. Mazingira haya ni yako pacha. Kuna huku na huku. Tazameni. Kuna huku na huku. Ni ndani ya Eden Garden. Hebu tumsikie mkurugenzi wa Eden Garden anasemaje.
Kuhusu mazingira haya.
Haya ni mazingira ambayo yametengenezwa kwa ajili ya watu kutulia. Wakati mwingine mtu anataka utulivu. Sasa akishakuwa amekuja katika bustani yetu ya Eden Garden, basi huwa anaweza kaja hii huku sehemu ambayo ipo juu, anaweza akaja akafika akatulia huku, alafu akatuambia nini labda anahitaji au nini anataka. Wakati mwingine watu wanakuja hawapendi buguza, ndio maana tukasema basi tujenge na sehemu kama hii kwa ajili ya kutulia, waweze kukaa kitulivu kabisa. Na ndio maana nasema karibu sana mgeni wetu.
Asante sana.
Ndio.
Hii ni sehemu ambayo mimi kama mgeni ndo siku ya kwanza nimefika leo. Nimependa kitu kimoja, ni sehemu ambayo naweza kukaa nikatulia, niko na mwenza wangu au na familia yangu, sehemu ambayo tunaweza kwa discuss mawazo pasipo kushirikisha watu wengine wala sauti kwenda sehemu yoyote. Ni sehemu ambayo imetulia, utazungumza wewe na mwenza wako, mtu yoyote kusikia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inapatikana Eden Garden tu. There is no way utaipata wapi. Njoo Eden Garden. Karibu na karibu, karibu sana Eden Garden.
Kiukweli Eden Garden ni mahali patulivu ambapo unaweza kuja na kuenjoy wewe na familia yako, na huwezi kujutia ukifika katika maeneo ya Eden Garden. Hebu tazama mazingira yalivyo mazuri, tazama mandhari yake, tazama vilivyomo ndani ya Eden Garden, tazama muonekano wa Eden Garden. Ni kitu kimoja amazing sana. Ebwane, hii ndio Eden Garden. Ebwane, huwezi kuikuta mahali pengine popote ila ni ndani ya Igowole Mufindi. Na huu ndio uzuri wa Eden Garden.
Leo nimepokea mgeni wangu mmoja kutoka hivyo uliniambia umetoka?
Ilitoka mjini kidogo Dar, nikasema wacha nije nizuru kidogo pande za nyanda za juu kusini.
Ndio. Nashukuru sana. Kutoka Dar es Salaam amekuja kututembelea katika maeneo haya ya Eden Garden, na ninaamini kabisa kwamba kupitia nyinyi, ninaamini tutapata na wageni wengine, na hii ndio Eden Garden. Tunawakaribisha watu wengi wa mazingira tofauti na maeneo tofauti, tunasema karibu sana Eden Garden.
Asante sana, nashukuru sana kwa kweli. Tangia nimefika eneo hili, nimezuru maeneo haya, ilinibidi nitumie at least muda wangu nusu saa, lakini nikasema hapana, mazingira yananivutia mno.
Ndio,
Nimekaa almost zaidi ya masaa 2.
ndio,
Kwa kweli Eden Garden inavutia na iko tayari kwa ajili ya wageni wowote wale, iwe ni familia, iwe ni sherehe ama maharusi, wageni wowote kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa mjibu wa kwangu mimi jinsi nilivyo enjoy, na imani italeta na wengine pia waje wa enjoy eneo hili.
tunashukuru sana. Na pia kuna kitu ambacho nilikuwa nimesahau kukuelekeza. Tunajihusisha na kilimo cha matunda.
Oh.
Kilimo
Hizi ndizo parachichi za budding.
tuna maeneo hapa tunafanya hicho kilimo, pia tuna ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Basi hawa ndio ng'ombe wanaofugwa ndani ya Eden Garden.
Oh.
Kwa hiyo nafikiri hata wakati mwingine ukitaka miche ya parachichi
Je, ushawahi kuziona parachichi za budding? Basi hizi ndizo parachichi za budding. Mti mdogo, matunda ni mengi mno.
au ukitaka ng'ombe wa maziwa
Basi hawa ndio ng'ombe wanaofugwa ndani ya Eden Garden.
basi unaweza ukawapata maeneo haya.
Inapatikana. Basi alhamdulillah, nashukuru sana.
Ndio,
Nimeenjoy sana kwa kweli. Kwa wale ambao hamjafika, karibuni sana Eden Garden. Ni sehemu nzuri kabisa kwa ajili ya kuenjoy.
tunashukuru sana. Asante. Nafikiri mgeni karibu sana, na sasa ndio namtoa mgeni wangu, na ninasema tunasema kitaalamu, mwanzo wa mgeni mmoja ndio mwanzo wa wageni wengine.
Oh.
Kuja zaidi.
Kuja zaidi katika Eden Garden.
Na watakuja wengi sana. Na mimi nashukuru sana. Naondoka lakini bado natamani niendelee kubaki.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Nashukuru, nashukuru sana.
Basi wapo katika Eden Garden nafurahia vitu mbalimbali kama vile ya sehemu za harusi, send off au kitchen party. Vile vile utafurahia sehemu nzuri za kutulia na mwenzio au sehemu nyingine nzuri za kuweza kupata vinywaji ambapo ni vinywaji laini. Pia utaweza kufurahia mandhari nzuri na kilimo cha parachichi za bari. Tazama matunda hizo parachichi zinazolimwa pembezoni mwa Eden Garden. Hizi ndizo parachichi zinazolimwa pembezoni mwa Eden Garden. Tazama mambo yalivyo mazuri. Mambo ni mazuri, ni mambo ya kupendeza na kufurahisha. Tazama hali ilivyo shwari. Pia kitu kingine kinachopatikana katika bustani hizi za Eden Garden ni ufugaji wa ng'ombe. Basi hawa ndio ng'ombe wanaofugwa ndani ya Eden Garden. Bwana, wapo ndani ya Eden Garden, utaenjoy sana. Utaenjoy sana. Utaenjoy sana. Hii ndio Eden Garden na uzuri wake.
Wengine wamekwenda kwenye malisho.
Usione kuwa mazizi yako tupu, mengine baadhi ya ng'ombe wametolewa na kupelekwa katika sehemu za malisho. Tazama, na huu ndio uzuri wa Eden Garden. Asanteni kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa matukio haya ndani ya Eden Garden. Tunawashukuru, tunasema asanteni. Karibuni katika maeneo haya muweze kuenjoy, kufurahia ndani ya maeneo haya ya Eden Garden.